Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mwanadada Elizabeth Michael. Ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram ushauri, anaomba ushauri jamani, na anataka mwalimu ambaye anaweza kumfundisha mtoto wake akiwa na miezi 6. Mtoto wake aliye huyo G anataka aanze kufundishwa sasa hivi, anamtafutia mwalimu. Sasa watu wameweza kushangaa sana. Yaani mtoto ndo kwanza na miezi 6, si miezi 5, si miezi 4, 6, yeye kasema kuanzia miezi 6 na kuendelea anatafuta mwalimu wa kufundisha mtoto wake. Sasa anawaambia watu waweze kumsaidia. Na watu wameweza kutoa maoni yao mengi sana kikweli. Kupitia ukurasa wa Instagram ameweka mada na watu wamejadili sana. Ameanza kwa kusema kwamba wakwe jamani, tufahamishane please. Walimu wa watoto kwa dogo kuanzia miezi 6 wanapatikana wapi? Kama ni shule au binafsi, ila wanaotambulika niambieni mimi niende. Walimu wa watoto wadogo kuanzia miezi 6 wanapatikana wapi? Kama ni shule au binafsi, ila wanaotambulika. Sasa nilikuwa nafikiria sana, sasa mtoto yule miezi 6 anafundishwa nini labda? Mimi sijaelewa, yani labda kwa wale wajuzi ambao mnafahamu au ushawahi kuona hiki kitu, miezi 6 mtu anafundishwa, basi mniambie anafundishwa nini hasa, au ni kumlea ni au anaulizia sehemu ya kumwacha mtoto wake alafu anaendelea na shughuli zake zingine kama kunywa uji kama nini, yani ile kumkea. Huenda ni hivyo, lakini kwa sababu kama ni shule jamani, hapa amenishangaza sana. Mimi ndo mara ya kwanza kuona mtu anasema miezi 6 anamtafutia mwalimu wa kumfundisha. Huyu akaja akasema kwamba mkwe, mbona una kielele hivyo jamani? Yeye akasema kwamba niache nimalize mhao wangu. Wewe akasema kwamba du, I say G atatufanya tufike mbinguni tukiwa tumechoka sana, tukiwa hoi. DJ alete wenye makasiriko. Yeye akaja akasema kwamba walete kwa lege tafadhali, wakiwa wanalukaluka kwa hasira zipoe. Akasema jamani Lulu, hebu subiri afike mwaka moja utaliwa tu bure. Hivi mtafutie watoto hivi sasa hivi mtafutie watoto wenzie wa kucheza naye kweli? Wanasema kwamba wanapatikana wapi hawa watoto sasa? Mimi ninachotaka mwanangu apate mwalimu wa kumfundisha, wa kumlea pia. Wanasema kwamba hebu akasema he, kumbe kuna shule za kuanzia miezi 6 Bongo. Wa mama mkuje, nilijua hiyo mambo ni ya kizungu tu. Wanasema kwamba yes, zipo na sio kama wanafundisha masomo. Mtoto anaanza kufundishwa vitu vidogo vidogo taratibu kujenga ufahamu, sio mambo ya magazi juto miezi 6. Okay, nimeshakuelewa kwamba amemjibu, amekuja kusema kwamba he, kumbe kuna shule za kuanzia miezi 6 Bongo. Wa mama mkuje sasa, nilijua hiyo mambo ni ya kizungu tu. Yeye akasema kwamba Elizabeth Michael akasema kwamba yes, zipo na sio kama anafundishwa masomo. Ni mtoto anaanza kufundishwa vitu vidogo vidogo taratibu kujenga ufahamu na sio kufundishwa magazi juto. Wanasema kwamba G anatafutiwa mwalimu, atafika la 7 amechoka sana. Afu akacheka sana, akasema nipeni majina ya walimu wa shule, acheni kunisimanga jamani na mwanangu. Wanasema kwamba da, I say Lulu, subiri hata at least mwaka ndio mtafutie mwalimu. Sasa hivi utapoteza tu hela za bure. Wanasema good point, ni kweli kwa ajili yake hiyo alionayo ni kupoteza hela, ila kama tunapoteza hela kwenye mawigi, nguo na kadhalika, itakuwa mbaya kupoteza pesa kwa mtoto. Akaja kusema kwamba na hawafundishwi in such, huwa ni kulala na kula kama daycare na kujua mchezo na vinyimbo. Basi kwamba ona wakwe zangu wanaojua mambo, nipe mkono mkwe, kumbe umejua. Ujue hata kulala kuna muda watoto inakuwa changamoto sana. So ni kama unamfundisha kujua kuwa timetable ni kulala, huu ni kuamka, vitu kama vile. Basi kama ese kielele yako ni fire, ila mkwe kitu nataka kufanya ni kizuri sana, hutojutia, I promise. Wanasema kwamba kielele inawaka moto ni hatari. Wanasema kwamba Mama G, unatubadilishia mtazamo ya kulea watoto wetu jamani. Yaani miezi 6 tu utafutie mwalimu, kwa hiyo umeshindwa kumlea wewe. Wanasema kwamba mkwe G unamkaribisha, unamharakisha sana, ndio maana yeye anaharakisha kuita gang, mnashindana sio? Tick for 30. Wanasema kwamba ngoja timu makasiriko wacheki hii issue, utakubali show. Wanasema kwamba hivi hapa watakuwa wanakasirika kwa sababu tumeomba mchango au? Wanasema kwamba aisee, mtoto miezi 6 anataka aanze kusoma, hizi pesa jamani, simnipe mimi hata nianzishe biashara jamani. Akasema kwamba Hiyo ni kwa ajili ya mtoto wetu akasome. Anasema kwamba but best suggestion, help him learn from home mpaka akifika mwaka moja. Imbeni alphabets, ajue words, lakini thank you. Anasema wakwe tunashauriwa lakini tufanye hivyo. Nilisema nikipata mtoto watanikoma, ila wewe tumekukoma hapana kwa kweli. Yaani wewe wewe ni hatari sana. Wanasema kama ndugu wa Tanzania, kuna vitu vingi sana vya kutrain watoto. The early the better, it is healthier. Anasema akaja akamwambia kwamba watu wame claim ulezi wa miaka 19, ulezi wa 19 kweusi. Kama simu tu zinatoka matoleo mapya kila siku, ndo hata maisha. Okay. Anasema kwamba watu wameclaim malezi ya mwaka 1990. Kweusi mambo yalikuwa bado magumu sana. Kama simu zinatoka kila siku mpya, unashinda malezi kubadilisha. Tumieni mitandao vizuri, mgugo mjifunze wakwe zangu, mtabadilika. Anasema kwamba sina hata mwalimu, ila asante kwa vitu kama hivi, at least na sisi tunajifunza girl. You are the best. Anasema kwamba please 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 encourage you, I encourage you to be G is everything kwa sasa. You will never regret baby girl. Wanasema kwamba I say mambo ni moto sana. Yaani ndo akasome sasa hivi jamani, ndo akasome kweli, ndo akasome. Hapana, I say haya mambo mbona unazingua sana dada. Kwa hiyo unampeleka shule sasa hivi ili iweje kwanza? Badilisha bana hizo mambo, acha uzungu dada. Kwa hiyo watu wanamkataa dada. Huyu anasema kwamba wakaja kusema kwamba I say jamani, haki ya nani nyie wa Tanzania mnanichekesha sana. Kwa hiyo sasa hivi tu mtoto aanze kusoma. Hivi Elizabeth Michael upo serious kabisa au unatutania tu jamani? Unatutania tu au uko serious kabisa? Yeye yuko serious jamani, anatafutia mtoto wake shule. Anataka asome mwanae, anataka asome. Kwa hiyo nyie mnasema yuko serious. Nasema hivi watoto huanza shule wakiwa na miaka mingapi? Isije kuwa G kashapitiliza tayari. Nasema kwamba nadhani wakiwa tumboni wanaanza kusoma. Kwa hiyo nadhani atakuwa ameshapitiliza. Nasema kwamba mambo ya firstborn hayo jamani, mpaka unafunga mwaka mkwe utakuwa umeshazeeka. Atasema wallahi kabisa nahisi hata mimi hivyo hivyo. Akasema kwamba lakini kwa nini usisubirie tu jamani, time itafika atasoma tu. Mbona haraka sana dada? Au ndo mtoto wa kwanza? Mimi naamini ungekuwa na watoto zaidi ya moja usingefanya haya yote, hizi mbwembwe zote. Sema tu kwa ni katoto ka kwanza, ndio maana umekakazania kasome. Jamani katasoma tu jamani, msiwe na haraka. Kwani majizo Haya bana. Masiko ndugu wa Tanzania, kuna vitu vingi sana vya kutrain mtoto, lakini sio hayo unayowaia. Dada sio poa. Badilika bana, sio hivyo bana. Sio kama tunakonea wivu, sema sasa huu ni uzungu sana. Hizo ni baadhi ya comment za haya ni maoni ya watu. Huona maoni gani? Nawaletea part 2 tena nyingine kutoka kwa mwanadada Elizabeth Michael.